Mmoja aliniambia alishiriki msiba wa rafiki yake babake alifariki, wakaenda kuzika kijijini, na yule dada ameokoka. Anasema alishangaa kufika geti la kwanza likaangushwa ling'ombe lidume ti, damu ikachinjwa, gari zikapita shwa. Geti la pili ng'ombe lingine dume ti, damu zikachinjwa, wakapita shwa. Akamuuliza mwenzake, jamani, mbona sielewi? Ah, ni mambo ya huku kwetu, mambo ya wazee. Wewe si umeokoka wewe?
Ndiyo,
Kabla hujaenda unaikabili madhabahu ya kwenu.
kwa jina la Yesu.
Unaenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai.
Yes.
Maombi hayana umbali.
Amina mama.
Watu wa Mungu, wachawi husema maneno yaliyovuviwa mabaya, halafu yanakupata.
Ndiyo.
Madhabahu ya Bwana husema maneno mazuri yaliyovuviwa, nayo hukupata.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini usichague kukaa kwenye madhabahu iliyovuviwa inayotamka mambo yaliyo hai kwenye maisha yako?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa asili mwanadamu, watu wa Mungu, hauwezi kujipigania mwenyewe. Kila mtu hapa ana mipaka yake ambapo anataka Mungu aanzie hapo uliposhindwa, hapo hapo hapo.
Ndiyo mama.
Halafu ng'ambo ya pili unasema mmemuona Bwana, huyu ni Bwana.
Yes.
Unamrudishia sifa na utukufu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu hataki kugawana utukufu na wanadamu.
Ndiyo.
Hapo ndio kuna shida hapo.
Yes. Ndiyo.
Utukufu wa Mungu unabaki kuwa utukufu wa Mungu. Sema huyu ni Bwana amefanya, huyu ni Bwana ametenda.
Amina mama. Yes. Ndiyo.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 8, Biblia inasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes.
Yeremia wa leo ni wewe. Bwana anakuambia, Peter, Joyce, Lucy, tazama, usiogope kwa sababu ya hao. Hawa kina nani?
Yes.
Magonjwa, shida, madeni, misukosuko.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Usiogope. Kwa nini usiogope wakati huna kodi ya nyumba? Kwa nini usiogope wakati vipimo vinaonyesha kwamba figo zako hazifanyi kazi?
Ndiyo.
Kwa nini usiogope wakati unaambiwa maini yako yameathirika? Anasema kwa sababu mimi Mungu nipo pamoja na wewe.
Yes. Amina.
Na kwa nini yuko na wewe, yuko na mimi? Anasema ili nikuokoe.
Ndiyo.
Walionielewa mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Nina.
Anasema akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Hey.
Anasema ameweka maneno yake yako kwenye madhabahu yako ya ndani.
Yes.
Anaweka maneno yake juu ya mataifa, na hayo maneno yana kazi.
Ndiyo.
Kazi yake ndio hii, ni kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Yes. Amen.
Tunang'oa nini? Madhabahu za giza. Tunaangamiza nini? Madhabahu za giza. Tunabomoa nini? Madhabahu za giza. Halafu tunajenga, halafu tunapanda madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amina.
Hiyo madhabahu hiyo, oribakatamaseketabaka, ambayo utaondoka nayo mchana.
Yes. Ndiyo.
Wa leo
Yes, mama.
ni hasara kwa shetani, ni hasara kwa shetani, ni hasara kwa shetani.
Hey. Hey, yo. Yes. Yes, mama.
Maana alivyokuwinda arabakoseketa makaraba, amelinda watoto wako, amelinda miradi yako, amelinda vitu vyako, aviangamize.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey.
Leo madhabahu ya Bwana ina neema juu yako.
Leo, leo.
Oribakasakatamaka anasema watashindana.
Hey. Ndio.
Habari njema ni kwamba hawatashinda.
Jina la Yesu aliye hai.
Kwa nini wasishinde? Mungu yuko pamoja nawe.
Amen.
Amina.
Jifiche kwenye madhabahu ya Bwana.
Oh Jesus.
Kaa kwenye madhabahu ya Bwana.
Yes.
Tembea na madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Madhabahu ya Bwana ikiwa hai ndani ya mtu, anajaa sifa, anajaa maombi,
Amen. Amen.
Amina.
amejaa neema,
Amen.
Yesu.
anatamkia wengine baraka, analia na wanaolia, anacheka na wanaocheka.
Ndio mama. Ndio.
Madhabahu ikifa, hakuna kujikaza kisabuni.
Ndio.
Madhabahu ya mtu ikifa, itatoa vitu viovu, vitu vilivyokufa.
Yes.
Ni kama mto uliokufa ambao hauna uhai, maji yake yana sumu, ikiingia kwenye mimea, mimea inakauka, mimea inapotea.
Ndio mama.
Lakini madhabahu iliyo hai, madhabahu ya Bwana ni kama mto wenye maji yaliyo hai.
Yes.
Amen.
Amina.
Ukipita kwenye muogo, muogo unastawi.
Yesu.
Ukipita kwenye mchicha, mchicha unastawi.
Ndio, ndio.
Ukipita kwenye matembele, matembele yananawiri.
Yes, mama.
Kwa nini? Ni maji yaliyo hai.
Yes.
Kila mto wa kishetani, kila mto wa kipepo ulioelekezwa kwenye maisha yako leo, leo, leo kwa jina la Yesu, rabako seketa
Yes, mama. Yote. Yes, mama. Leo, leo.
Oh Jesus.
makarabakata, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa damu ya Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa damu ya Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa damu ya Yesu, kauka kwa jina la Yesu.
Yote. Jina la Yesu. Jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu. Inakauka. Kwa jina la Yesu. Inakauka. Inakauka. Jina la Yesu aliye hai.
Mwingine anasema mimi sina bustani ya mchicha, sina bustani ya tembele, mimi sio mkulima. Lakini wewe kuna mahali kuna maji yanapita.
Yes.
Yale maji yakipita kwenye ndoa, ndoa ina collapse. Yale maji yakipita kwenye huduma, huduma inakufa.
Ndio.
Yale maji yakipita kwenye biashara, biashara inakauka.
Yes.
Yale maji yakiingia kwenye afya ya mtu, afya ya mtu huharibika.
Ndio mama. Kweli mama.
Wanasema nimepimwa, pingili moja imekatika. Maji mabaya ya mto mbaya, madhabahu mbaya.
Ndio. Yes.
Leo natamka kwa jina la Yesu, madhabahu ya Bwana iliyo hai ikakutetee, ikupiganie, ikuonekanie kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Leo. Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Wewe na familia yako na watoto wako, biashara zako, kwenye huduma, pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Amina. Amina. Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Farao alikuwa na madhabahu iliyokufa, akitafuta tu wana wa Israeli waangamize, akiwatafutia mbinu, akiwatafutia namna tu. Mungu akatuma vyura. Farao hakuelewa. Maji yakawa damu. Farao hakuelewa.
Ndio.
Yaani kwa mfano sasa hivi uende bafuni, wale ambao mna mabomba ya juu, unafungua maji uoge, damu wa. Yaani Dawasco yote ni damu. Ukisema uchemshe chai ni damu, upike ugali ni damu. Kuna maisha ya amani hapo?
Hakuna.
Lakini Farao bado moyo ukawa mgumu, madhabahu ikawa ngumu. Lakini pigo la saba, abesokota makaraba ketaba, pigo la saba, Farao akaachia watu waende.
Yes. Hey. Ndio. Yes. Yes.
Akasema muende ninyi tu, lakini vitu vyenu mbakishe nyuma. Akasema sisi tunakwenda na wake zetu, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na mifugo yetu.
Ndio. Wote.
Kwa nini tuweze kumtolea Bwana sadaka?
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaondoka na vitu vyao wakaenda. Kwa nini? Mungu aliamuru.
Yes.
Mambo yatakayokuachia leo utasimulia marafiki zako.
Yes, mama.
Nataka nikwambie kuna usalama kwenye afya yako.
Amina.
Kuna usalama kwenye mali zako.
Yes.
Kuna usalama kwenye maisha yako.
Ndio.
Nasema kuna usalama.
Yes, mama. Amina.
Bwana anasema jina la Bwana ni ngome imara.
Yesu.
Elisori kabatelo sokorobo katamaka. Wenye haki hukimbilia
Wote.
wakawa salama.
Yes.
Kumbe hili jina la Bwana ni la kukimbiliwa.
Yes.
Tatizo wewe unatembea kama unaenda jikoni. Hapana.
Yo.
Ni la kukimbiliwa.
Yes, mama.
Ukilikimbilia, anasema ni ngome imara.
Hey. Ngome.
Wenye haki.
Yes.
Maana yake wenye madhabahu ya Mungu iliyo hai ndani yao, anasema wanakuwa salama.
Ndiyo mama. Amina.
Hata wakati wa kimbunga ukija wako salama.
Ndiyo.
Wakati waje ukija wako salama. Kwa nini?
Yes.
Walichukua hatua ya kukimbilia hili jina la Bwana.
Jina Yesu.
Kama mtu anatoa pesa asafiri, aende Nachingwea, aende Sumbawanga, aende Tanga, kwa bibi fulani hivi fundi, aharibu maisha ya watu, ametoa gharama,
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Hey. Ndiyo mama.
amekata tiketi ya basi, amelipa nauli, ametoa muda wake, anaenda kwa mtu, kwenye madhabahu ya mtu.
Ndiyo. Yes.
Sasa kwa Bwana, watu wa Mungu, kuna gharama.
Ndiyo. Yes.
Lazima ukubali 100% niko kwa Bwana. Kwa Mungu hakuna 50-50.
Ndiyo.
Ni 100% kwa Bwana. Na kushauri mchana wa leo, ingiza miguu yako yote kwa Bwana.
Yes. Ndiyo mama. Amina.
Ingiza miguu yako kwa Bwana.
Yes mama.
Ingiza mikono yako kwa Bwana.
Amina.
Weka moyo wako kwa Bwana.
Yes mama.
Ukiinua mikono yako ukisema watashindana lakini hawatashinda.
Yes.
Bwana husoma madhabahu yako ya ndani, kibao chako kimeandikwa nini?
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kama kibao chako kimejaa sifa, kimejaa shukurani, kinasema hata hapa nilipo ni Bwana.
Yes. Ndiyo.
Watashindana lakini hawatashinda.
Yes.
Lakini kama uko nusu nusu kwa Bwana, ushauri wa bure nakupa kwa jina la Yesu.
Amina mama.
Ingia mzima mzima kwa Bwana, uone wokovu wa Bwana, uone wema wa Bwana, uone uaminifu wa Bwana,
Yes, amina. Ndiyo mama. Yes.
na ndipo utavuka bahari ya Shamu. Walivyovuka bahari ya Shamu waliimba sifa za Bwana.
Yes.
Ukivuka utaimba sifa za Bwana.
Amina.
Ukivuka utasimulia matendo makuu ya Bwana.
Ndiyo mama.
Utaimba bila kuambiwa na mtu uimbe. Utaimba rohoni mwenyewe. Wakati unapika tembele utaimba. Wakati unakaanga dagaa utaimba.
Yes.
Wakati unapika ugali wa dona utaimba.
Ndiyo. Amina.
Wakati wengine wanakula pilau, wewe unakula makande utaimba.
Yes.
Kwa nini? Ndani ya moyo wako umeona Bwana.
Amina. Yes, glory.
Utaimba. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza katika maisha yangu. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Wengine wameona maduka ya fahari, wengine wameona mitambo ya fahari, lakini mimi moyoni nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, Nimemuona Bwana,
Nimemuona Bwana anapendeza.
Katika maisha yangu Nimemuona Yesu, Nimemuona Yesu, nimemuona Yesu, nimemuona Yesu anapendeza.
Kweli. Ndio. Nimemuona Bwana,
Nimemuona Bwana,
nimemuona Bwana anapendeza.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Huo ndio wimbo utaimba.
Hey.
Huo ndio wimbo utaimba.
Amina.
Huo ndio wimbo utaimba.
Yes, mama.
Matendo makubwa ambayo Bwana wa majeshi anakwenda kutendea.
Ndio. Amina, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.